Manze hii.
Yaje
Deni yangu nilipange.
Deni gani wewe?
Hakuna deni gani? Wewe ndo kwanza wewe ndo unafaa unilipe, nilikulea wewe.
Napiga hapa nichetu simu teketeke ina.
Nimeona mdishi wangu.
Wewe unafaa utulipe bana. Nilikulea ukatoroka.
Maana wanapigana hapo. Kuna sokomoko hapo noma sana. Umeiona hiyo? Yeah, ladies and gentlemen, welcome to Bonga Boli Sports and Bonga Boli, Bonga Tube Media. And also remember to subscribe kwa Habari 254. Yeah, this is Uhuru Highway and I'm on my way to a police sacco. Yeah, I'm on my way to Police Sacco, about 300 meters. Yeah. You can see they're trying to rectify the mess. See, tukiwa na mvua kuna lot of floods, so wanajaribu kudeal na drainage. Yeah, unaweza kuona mchina amekaa hapo, jamaa anafanya mambo yao pole pole. Kuna mchina hapo unamwona eh? So taratibu tu. Yeah, so ni mwendo kiasi, najaribu kutembea 'cause connecting all the way from Jogoo Road to South C is somehow challenging. So the best idea was to kufika hapo Nyayo Stadium, then moja kwa moja niunganishe the other side. Unaweza kuona drainage vile ni kubwa. Umeona vile nimeruka hapo bana. It's no joke. Yeah, so I'm heading to Police Sacco, ladies and gentlemen, for a local Premier League fixture, that is Nairobi United, Limbukeni yao versus Ulinzi Stars, 3 or 4 times champions, na wapo pabaya, lazima wang'ang'ane kwa ajili ya kupata matokeo leo hii. Yeah. So kutokana na hilo, mashabiki wa FC Leopards hawa, where are they heading to? I thought nitakana wewe Nyayo Stadium.
Or wanaenda Ulinzi Complex. Yeah, so unaweza kuona drainage system imeleta shida sana wakati wa mvua. Ya barabara zikijaa maji na inakuwa ni problem. So by the time nafika huko bana, nitakuwa nimechoka mno. Unaona? So the drainage. Na hapo juu unaweza kuona ni expressway all the way from Mlolongo to Westlands. But it's a toll, right? You pay for it. It's not for free. Nisikie pia ni mali ya Uhuru Kenyatta. Yeah, keep it Bonga Tube Media, Bonga Ball Sports, and also Habari 254, ladies and gentlemen. Naona maji yalijaa mpaka hapa juu. It was no joke, bwana. This thing was overflowing and overflooded, breaking its banks, man. Yeah. Noma sana. You see the level of water where it reached. Hapa inakubeba bana, inakuua. So the other side ni Kenya Institute of Mass Communication. For those who went to study there, journalism and media or mass studies, media studies, mass communication that is. Yeah, KIMC, right? And there's a flyover there. I love to go take the underpass. Then I proceed to about 100 meters or 150 meters. Then I turn left. See? So by walking, I'm burning calories. Walking to work. Yeah, so that route there, KMC, this is KMC, just by the roadside. Yeah, so this is the exit from South C, those heading to town. Yeah. Underpass. Yeah. See that flyover over there, heading to from South B to South C. And the other one is an expressway road. This place has been littered. Oh. Huh? Yeah, remember to subscribe, ladies and gentlemen. Those within the country and outside Nairobi or Kenya for that matter. Be it in Africa, Asia. I know you miss home a lot. Not forgetting also US, South and North America, those in Canada, Australia, etc. Ona Eastleigh sasa. Yeah, talking about ona manganya hizo, eh? Yeah, you might think you are in Eastleigh. No, this is South C. Characters have bought those pieces of land and they decided to invest on real estate. You see, many years ungeona hizi skyscrapers, but ukiongea na wengine wanakuambia don't joke man, anakuambia hiyo ni effect ya Minnesota. Minnesota or Minnesota for that matter. Minneapolis. I don't know. I can't prove. Huh? But it's a hearsay, right? Look at how Buildings are being erected here. And it's all over, man. Yeah. Proximity to the highway now, Uhuru Highway and Expressway. You see? For any country to make it, infrastructure is everything. You see? Infrastructure is everything. Daystar University, this is Athi River campus, if I'm not wrong. So this one, we're gonna turn right now. Wow, look at how beautiful this road network is. Very nice. Huh? So who is who? Huh? See the vehicles coming and exit. Wow, look at those structures. Huh? Kama una pesa ni wewe. Huh? Check hizo buildings bana. Tunasema skyscrapers. So I'll have to walk about 100 meters again ahead of me. See? Yeah, going to, is it the DCI or CID headquarters? Wow. So it is what it is, ladies and gentlemen. It is what it is, ladies and gentlemen. South C in Nairobi. Look at those structures. You see? I'm still burning calories. I'm walking, right? About 100 meters there, I'm gonna turn left. Yeah. So I'm literally walking. See the kind of vehicles, V8, 4 and the rest. Yeah, you see? Ooh. For this Okash Hotel. Yeah? See Okash Hotel. So I'm literally walking here. Good people. Hapa huwa kuna ugaidi sana. Nasikia oh, bodaboda amesnatch mtu kitu. Eh? Ati bodaboda amesnatch mtu kitu, sijui mtu amerobiwa at gunpoint. Then you wonder. Hmm? Eh. You see? Eastleigh. Eh? You might think it's Eastleigh. No, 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 no. This is South C. Serious people are taking over. You see? And we're almost there, campaign times. No, this is Ulinzi Stars. These are the military guys. Yeah. So this is Ulinzi Stars. Coaches! Yeah. They're going to play against Nairobi United. And it's a must win for them today. It's a must win for them today. Or at least they get a point. Because they are in a very tricky position. Right? Very, very important one. Yeah, now you are entering Police Sacco grounds. Yes. Police Sacco grounds here. I've seen there Bwana Onyiso, huh? Former Harambee Stars goalkeeper Francis Onyiso. There's Rio, now the head coach, and also you're going to be assisted.
Now enter. Yes. Hawa ni wanajeshi Ulinzi Stars wakiingia taratibu kujiweka tayari kwa pambano dhidi ya Nairobi United, na ni katika uwanja wa Police Sacco hapa, muhimu sana hapa hivi. Omwami?
Sawa.
Tuko fiti. Yeah, you see? Skyscrapers, man. Yeah. We just entered the Police Sacco grounds. This is the CID headquarters or DCI, right? These Posta Rangers, you see their bus here, versus the Kariobangi Sharks. So Ulinzi Stars have just entered the venue. So we're gonna see how it's gonna pan out. Let us see how it's gonna pan out. SportPesa TV here. Ya, unaona Mushiri hapo, hani kikosi eh? Baadhi ya wapambanaji hao ambao kwa hakika ndio hiyo hapo. Ulinzi Stars. Sijaje? Ni process, ni process. Game bado zipo nyingi na zikusanywa polepole. I know it takes time. Yeah, I know we're gonna make it. Because hizi timu tunachana ni point moja, mtu akishinda narudi yeah.
Anza hii.
Yaje mtu wangu.
Deni gani wewe?
Hakuna deni gani? Wewe ndo kwanza, wewe ndo unafaa unilipe, nilikulea wewe.
Sasa nipiga hapa nichaitwa simu teketeke hii na
Wewe unafaa utulipe bana. Tulikulea ukatoroka.
Sasa nimepicha moja.
Eh?
Hapo.
Akuje ndani.
Eh? Hado tumekuwa na muda wote bana.
Eh. Ah, kabisa.
In terms of production.
Kabisa kabisa.
Nakoje? Huu ni uwanja wa mapambano. Yaani watu wakitoka hapa yani wao wamechoka kabisa bana. Sawa sawa. Umeona Birgen. Birgen. Unajua ni mzoefu bana. Eh? Wa siku nyingi. Mzee endeleaje bana?
Yako salama?
Eh. Oh, yuko home. Ah, that's good.
Miaka yake imefika
Wewe unasikia?
Yes, namsikiza.
Tutapita tu. Eh, yangu naweza pita.
Sawa sawa. Mtu yangu sana bana, inakuwaje bana? Hatuonani mtaani mmoja lakini
Niko.
Aha. Yafaa tukutembelee hapo bwana, tuweze kujua mambo inaendaje bwana mtu yangu.
Unakaribisha sana.
Muhimu sana bwana.
Asante.
The longest serving captain, almost 13 years, Harambee Stars.
Ushasema. Thanks.
Kenya one, Francis Onyiso bwana. Eh? 2000, no, 1996, 97 mpaka 2011. Eh? One of the longest serving Harambee Stars, karibu 50 something cups. 96 to 2000 and 2000 what? Because ulipiga 96 ukaja sasa ile 97 ya Fabish sasa.
97 ya Fabish.
Kenya one. Eh? Renard Fabish amezaliwa Barracks, military imemlea, ikampa kazi na sasa anarudisha mkono sasa taratibu. Muhimu sana bana. Pongezi nyingi sana bana mtu yangu.
Nashukuru.
Eh?
Asante.
Amecheza dhidi ya Okocha, Austin JJ Okocha, Uche Okechukwu, Amoka Chidan the Bull.
Ndio hiyo Amokachi. Taribo West.
Ilikuwaje bana? Hiyo ilikuwaje mtu yangu? How was it back then?
Ilikuwa safi.
Because at that time Nigeria was red hot
Nigeria ilikuwa red hot.
after kushinda Olympics.
After kushinda Olympics.
So mlipoona kwamba wanakuja, mnakuja kucheza nao for qualifiers, what was going run in your head at that time? Mlikuwa unaionaje?
Haikuwa rahisi. Kwa noma na sasa hii watu utacheza nao vipi? Hmm? Lakini kama mwanaume pia unajua lazima ujipe moyo.
Yeah.
So tukajipa moyo tukaambia hakuna kitu iwezekani. Inawezekana, tuko home. So we have to give our best.
Wanakupewa nafasi hapo wakati huo na nembo ya military, ulikuwa lazima ulinde taifa na mlilinda.
Ilikuwa lazima.
Unazungumziaje that lineup mlikuwa nao wakina the late Lichuku, ukawa na Musa Otieno, ukawa na the late Simiyu and the rest. The squad ilikuwaje?
Yeah, the squad haikuwa rahisi, ilikuwa strong na pia ukiangalia ni watu walikuwa wanajituma. Unajua ukicompare hiyo wakati wa sahii na huko nyuma, tulikuwa tunajituma sana kuliko saizi. Saizi wachezaji wajitumi. Na hiyo ndio tofauti.
Soft life size.
Sahii ni soft life, wanataka vitu rahisi rahisi.
Ah. But hiyo ilikuwa ni kama ni passion.
Ni passion, tulikuwa na passion, ulikuwa unacheza kutoka kwa roho yako because hatukuwa tunapewa kitu yoyote.
Passion is everything.
All access.
Francis Onyiso mwenyewe, Kenya One.
Yo. Aha.
Only on SportPesa League, All Access. Niendelee. Coach, mmepewa nafasi ya kuokoa jahazi. Tutarajie nini leo katika uwanja huu?
Yangu ni kujaribu kukusanya vijana pamoja, tujaribu tu work, tuone kama tutapata kitu. Ni viatu kubwa kuvijaza, lakini hiyo ndio hali ya mwanajeshi. Ukiitwa unaitika kwa ile kazi iko mbele yetu. Hiyo ndio kazi tuko nayo leo, tujaribu kuweka vijana pamoja, tuone kama tutapata kitu.
Una DNA ya hii timu, labda pengine mbinu za kuweza kuinua timu kwa ajili ya kupata matokeo chanya?
Hakuna mbinu kubwa, mbinu tu ni wachezaji waamue tu kucheza mpira because ye mingi ni ya wachezaji kwa kiwanja, yetu ni nje ya kiwanja, wakiwa kwa kiwanja kazi kwao, yetu nafsi yetu ni kuwapatia direction mali venye watacheza. Hiyo ndio yangu.
Jeshi shindwi na kila laheri coach.
Shukran.
Asante. Kumbuka kwamba ni ligi kuu taifa ya SportPesa ambao ni wadhamini wakubwa, wametoa hali ya ukata katika ligi ya kandanda. Kipenga cha mwamuzi wa kati ya mapilato wa mchezo kimesikika, mtazamaji. Kumbuka Nairobi United katika uwanja huu ndiye mwenyeji dhidi ya Ulinzi Stars. Manake hakika wameganda kule mbele mfano wa kupe katika mkia wa ng'ombe, kutafuta namna ya kuweza kupata bao. Pembeni kushoto ku teleza mfano wa digidigi, anaingia sebuleni kwenye sanduku, jaribu kuunganisha, pata bao la kwanza pale. Pambanaji wa kweli kweli, kwa maana Boniface Muchiri kuzoa alama tatu. Hebu tazama, alitanguliza kimkakati kwake Brian Okello, akafanya utulivu, na bila shaka kazi ya mwanajeshi ni kulenga shabaha. Ametumbukiza kimiani pasi na kutetereka. Miguso miguso, hakika ni kinga na kinga, kwa maana kufanya muunganiko kutoka kwake Okello mpaka moja kwa moja miguuni pake. Tafuta namna ya kuachilia fataki, anaingia sebuleni, kipa anacheza pale, cheza vizuri kweli kweli ule mlinzi akiokoa mpira kwenye eneo hatari. Vivyo hivyo Bonfenza Uchika pamoja na Francis Onyiso, miguso miguso, sentimita za kuhesabu mtazamaji. Mkwaju wa kona aliandaliwa vizuri katika njia ya mchezaji wa Ngaya na anaendana na kasi ya mchezo, akitoa maamuzi sahihi kutegemea na kasi ya mchezo na mienendo ya wachezaji. Fursa nyingine hii, makosa ya mlinzi pale, hali kadhalika mdakaji Kevin Otuor. Hebu tazama kilichotokea, makosa ya kiulinzi aliuchukulia rahisi mno, lack of communication. Birgen tena anafika kimkakati zaidi, anapenyeza katika njia, mlinzi anacheza kimataifa. Nasubiri Murang'a Seal na kupambana dhidi ya Mathare United.
AFC Leopards. Matata sana pale. Tafuta Omala Duncan. Kipa tena anacheza pale. Anakwenda ardhini kwa kuhisi maumivu makali. Rix Omondi katikati ya dimba anaandaliwa katika njia na kwenda Ferrari sasa, mtazamaji. Piga fataki pembeni kule, toka nje. Jaribu kadiri uwezo wake. Steven Murunga alijikunja na kujikunjua. Fanya wepesi kutokea pembeni kushoto huku, jaribu kuwakosesha Diro. Pata bao la pili hapa mtazamaji. Fanya kazi kubwa kweli kweli katika mbinu zake za kuweza kupata bao. Hebu tazama kilichotokea. Okoth katika ubora wake akamtoa nyonga pale tena kwa maksudi, akajaribu kuunganisha, manake aliyumbishwa mlinda mlango Kevin Odwor ya Nairobi United. Nguvu mpya Ashraf anaweka vizuri, goli linapatikana mtazamaji, wanapata bao hapa kutoka na jitihada zake tineja. Nguvu mpya hapa Patapa. Hebu tazama picha marudio, alikosa kurudi kwa wepesi. Omar anatumbukiza kimiani. Ulinzi wanachupa hadi nafasi ya 16. Umejua katika msimamo wa ligi mwaka huu hakuna tena kwenda playoffs. Wanapata ushindi alama 3 hapa. Kipenga cha mwamuzi wakati kinasikika. Pambano limetamatika mtazamaji, katika uwanja wa Police Sacco. Dakika 90 za mchezo katika uwanja huu wa Police Sacco ambapo maafande ama wanajeshi Ulinzi Stars wanadiriki kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Nairobi United katika taratibu za kuwania mbinu zile za kuweza kusalia katika ligi kuu taifa, mabingwa zamani wakiamini kwamba inawezekana. Na nitakuwa na bahati ya kipekee kwa ajili ya kuweza kuungana na mwalimu kwa maana ya Rio ambaye ni mchezaji wa zamani kwa faida ya timu hii ya Ulinzi Stars. Karibu sana Rio, kwa mara ya kwanza kabisa unapewa majukumu ya kuweza kuiongoza Ulinzi Stars kwa ajili ya kuweza kusalia katika ligi kuu na hata kupata matokeo chanya. Mchezo leo unazungumziaje?
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Ni ushindi tumekuwa tukiutafuta kwa muda, but boys leo wamework na tukaweza kupata hizi point tatu. Haijakuwa rahisi, haijakuwa na msimu mzuri, lakini kitu cha maana now at least tulikuwa tunatafuta hiyo winning touch na believe leo itatupea motisha kwa game inayofuata.
Na nini haswa mmejaribu kuja kufanya kikosini kwa ajili ya kuweza kupata matokeo?
Hakuna cha zaidi tumefanya isipokuwa ni kuongelesha tu vijana na tuliwaeleza umuhimu wa hii mechi yetu ya leo, kwa sababu ukiangalia kwa jedwali mahali tuko si mahali tuna mahali kunaridhisha, na vijana wameamua kujitolea na ku make sure leo tunachukua point tatu.
Na kubwa zaidi sasa, mbinu zilizotumia leo hii kwa ajili ya kuweza kupata matokeo, manake ninapotazama benchi la ufundi wote mna historia kuwa walinzi, na upande wa pili nimeona kwa hakika kipa akicheza na ushirikiano na wale walinzi katika taratibu za kuweza kupata alama tatu.
Ningeshukuru sana technical bench ambayo iko sahihi, na pia kwa our former coach pia Coach Ochola, hii winning naweza sema pia yeye amekuwa ni part of ya hii journey, na hii wiki pia tuna dedicate pia winning kwake, kwa sababu ni mtu tumesukuma na yeye na alikuwa akitaka ushindi kuliko mtu mwingine kwa hii timu. So kwa mafans wetu pia, na I hope mtatu back kwa game next to make sure at least tunasalia katika ligi na kushinda at least mechi zimebakia.
Mwisho kabisa, ujumbe wako pia vile vile kwa kikosi husika, manake wapo ambao pia wanafuatilia na kulikuwepo na mengi wakizungumza nje ya pazia.
Kitu kikubwa kabisa ningewaambia mashabiki, stakeholders wote wale wanatufuatilizia, Ulinzi ni timu kubwa, haifai kuwa mahali iko, na tuta make sure at least tumebaki katika ligi.
Hiyo peke yake.
Asante sana coach na kila la heri. Majukumu mapya hayo. Bila shaka ni kocha Rio tumemtangaza kama mchezaji na sasa amerudi kipewa majukumu kwa ajili ya kuweza kusimama hapa. Alikuwepo pia vile vile mwanadinga wa zamani kwa maana Steven Ochola amefanya kazi kubwa sana kuweza kusuka hiki kikosi na sasa unaweza kuona kuna matokeo chanya. Namuona coach pia vile vile Solo, unarudi tena hapa kwa ajili ya kuweza kutoa tathmini yako ya mchezo, manake michezo miwili sasa unapoteza, mnatengeneza nafasi lakini changamoto ni katika kumaliza.
Kwa kusema kweli ina disappointing but tunashukuru Mungu kwa yote. Hakuna mchezaji ametoka akiwa na majeraha but tumepoteza mechi. Tunatengeneza nafasi mingi but bado tumemanage kufunga leo, so tunashukuru kwa hiyo. Wacha tu hope next game tuta manage kuendelea kufunga na pia kuweza kupata ushindi.
Umeleta pia vile vile mchezaji Ashraf, tineja mdogo hivi. Ilikuwaje sasa katika taratibu zote na mchezo wenyewe kwa ujumla?
Kwa kusema kweli Ashraf ameingia kijana mdogo na unaona amechangia katika hiyo bao ambayo tumeweza kupata. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hata vijana wadogo wanaweza fanya kitu. So ni katika hali ya kuleta pia wachezaji wengine wapya katika mechi ili waweze pia kuonyeshana nini wanaweza fanya na pia waweze ku prove ya kwamba wana deserve kuwa katika hii team.
Nikushukuru sana coach na kila la heri.
Thank you.
Bila shaka coach Solo hapa akitoa tathmini yake, wamecheza kweli kweli kwa kujituma, poteza dhidi ya AFC Leopards katika uwanja wa Taifa wa Nyayo, anapoteza katika uwanja huu, lakini amekuwa na matokeo chanya, ametoka kimataifa kwa faida ya taji la shirikisho barani Afrika, lakini zaidi ya yote ni ubora wa taji ya ligi kuu taifa ya SportPesa, ambapo kote kote katika Jamhuri ya Kenya timu zinatitiga kadri uwezo wao na kila mmoja anafukuzia ubingwa, lakini zaidi ya yote wapo ambao pia vile vile wanakwepa shoka la kushuka daraja. Imekuwa ni moja kwa moja kutoka uwanja wa Police Sacco jijini Nairobi na pia vile vile moja kwa moja kupitia KBC Channel 1. Nite Bonga Boli, Michael Were Mhusia, hadi wakati mwingine. Utulivu. Bila shaka kazi ya mwanajeshi ni kulenga shabaha. Ametumbukiza kimiani pasi na kutetereka. Miguso miguso, hakika ni kinga na kinga, kwa maana kufanya muunganiko kutoka kwake Okello mpaka moja kwa moja miguuni pake, na namna ya kuachilia fataki, naingia sebuleni, kipa anacheza pale, cheza vizuri kweli kweli, ule mlinzi akiokoa mpira kwenye eneo hatari. Vipo vitu kumficha
Sema next week ni nje ya Mombasa ma Kakamega.
pamoja na Francis Onyesa. Miguso miguso, sentimita za kuhesabu mtazamaji.
Break ni ya lini? Tarehe 6. Sio timu zote zitaenda break.
Aliandaliwa vizuri katika njia ya mchezaji wa Ngaya
Timu ambazo zina wachezaji tano kuendelea.
na anaendana na kasi ya mchezo akitoa maamuzi sahihi kutegemea na kasi ya mchezo na mienendo ya
Tunaweza kuwa mboga.
Ninyi DV hapa, oh, ya, hii hapa.
wachezaji. Fursa nyingine hii, pale, hali kadhalika mdakaji Kevin Otuor.
DVU pia. Leo uliamua ulianza na game gani?
Ah, sijaanza na game yote bana. Hii ndio game nitafanya ya pili ya kwanza tu. Unaona? Muhimu sana bana.
Nipo hapa na mti yangu bana, anaitwa Apollo, one of the best guys when it comes to production, unaona, live, be it streaming ya football or any kind of sports na other serious activities. This great man here, yeah, he's not a cartel but he's a gentleman. Otherwise, ladies and gentlemen, remember to subscribe. That is Bonga Tube Media, Bonga Boli Sports, not forgetting Habari 254, and it's all about sports production. We are here for that, be it local stuff or international. Tupo hapa kwa ajili ya kuchakata na kuweka mambo paruanja. Bonga Boli hapa, Michael Were Mhusia, siku zote tupo Police Sacco.